La msingi la leo kuwakutanisha waendesha bodaboda pamoja na bajaji, kwa maana sisi tunawaita kama maafisa wasafirishaji ambao kwenye uchumi wetu wa Dar es Salaam na sehemu nyingine ya nchi yetu ni watu wa muhimu sana, na wamekuwa wakichangia kwa kiwango kikubwa sana katika kuendesha uchumi wa miji mikubwa. Wanapofanya usafirishaji, moja wao wenyewe wanajikidhi kwenye maisha, lakini pia wanasaidia uchumi wa nchi au uchumi wa miji mikubwa uweze ku function vizuri. Na kwa sababu hiyo, na ndio maana semina yetu ya leo au mafunzo yetu ya leo au kujenga uelewa siku ya leo tumehusisha taasisi zote ambazo zinahusika moja kwa moja na waendesha bodaboda kama LATRA, tumehusisha polisi, lakini pia tumehusisha na swala la bima. Kwenye swala la kodi yako mambo kadha wa kadha ambayo wataelimishwa, mojawapo likiwa ni la umiliki wa kile chombo wanachokitumia. Wakati mwingi tumegundua kuna changamoto ambayo inawezekana ni kwa sababu ya kutokujua, wanakuwa wanatumia chombo ambacho hakina umiliki wake yeye. Chombo ni cha kwake, lakini toka amekinunua, wengine kuna biashara ya mkataba, alipokabidhiwa hajafanya uhamishaji, uhaulishaji wa ile kadi. Kwa hiyo kadi inasoma jina lingine, lakini chombo anakimiliki yeye. Kwa hiyo kunapotokea changamoto fulani anashindwa kupata haki yake. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo tutaenda kuwapa elimu. Lakini jingine ni swala la leseni. Utakuta kuna changamoto kubwa, waendesha bajaji na bodaboda wengi hawaoni umuhimu wa kuwa na leseni. Kwa hiyo wanaendesha isivyostahili kisheria, kwa sababu kila anaendesha chombo cha moto lazima awe na leseni. Kwa hiyo kukitokea changamoto anakosa msaada kwa sababu hana leseni. Kwa hiyo ni mambo mbalimbali ambayo tunajengeana uwezo pamoja na wao.
Saidi Kagomba Chenja ni mwenyekiti wa vyama vya bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam, shirikisho la mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa Karimjee, tumeitwa na mamlaka ya ulipaji wa kodi TRA ili kuweza kupata elimu ya ulipaji kodi. Kwa hiyo tuko vyama vyote vya mkoa wa Dar es Salaam, chama cha wilaya Temeke, Ilala, Kinondoni, Ubungo na Kigamboni. Lakini katika elimu hii tu ambayo tumeanza kupewa hapa, mmoja tumeanza kuona faida kwamba kwa mfano tunapewa vyombo vya mikataba. Vyombo vya mikataba tunatakiwa kumbe tunapomaliza mkataba kile chombo ukakibadilishe kadi haraka sana kije kusoma jina lako. Kwa nini kije kusoma kwenye jina lako? Ili uweze kupata faida, kile chombo kitakuwa kimewekewa bima. Na bima endapo utakuwa umepata ajali au umesababishiwa ajali unahitajika ulipwe. Sasa uwezi ukalipwa kwa sababu kile chombo kitakuwa kinasoma jina la mtu mwingine, kwa hiyo itahitaji alipwe yeye. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili tumeipata kuhusu kwamba leseni za udereva, kwamba chombo cha wote cha moto unachoendesha ni lazima uwe na dereva stahiki ya kile chombo. Lakini katika leseni za udereva na wenyewe TRA nao kuna changamoto. Kwa mfano mpaka sasa hivi tumefanya mafunzo ya watu 37,000 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini ukiangalia wengi wana vyeti vya udereva, baadhi yao wengi leseni hawana. Kwa nini leseni hawana? Wanapofika TRA wanakutana na misongamano ya vigezo vingi, na kigezo cha kwanza ambacho kinawabana madereva wengi kwanza hawana NIDA. Kwa kama hawana NIDA, tunaomba basi TRA waweze wawasaidia wa kupata leseni kwa kutokana na cheti chao kile cha kuzaliwa, waweze kupata leseni wakati huku wanashughulikia kupata vitambulisho vya NIDA. Lakini lingine tumeona TRA sasa licha ya kutupa elimu na wao wasimame. Kwa mfano sasa hivi pikipiki zimepanda sana bei, lakini pikipiki zimepanda bei kule tunapokwenda kununua pikipiki. Kwa mfano pikipiki za magurudumu matatu zimetoka kutoka 8,250,000. Baada ya miezi miwili ikapanda ikawa 8,650,000. Sasa hivi pikipiki imepanda 10,250,000. Ukiongeza na 95,000 ile ya TRA zaidi ya 10,300,000. Ukiongoza bima hapo zaidi ya 10,600,000. Sasa madereva tunashindwa kuafodi zile gharama kwenda kununua, na tunapohoji wale wanaotuuzia vyombo wao wanadai na wenyewe kwamba kutokana na kodi za TRA. Kwa hiyo inao TRA waweze kuziangalia hizi kodi ambazo wanaweka, kwa sababu watumiaji wa hivi vyombo sisi ni watu ambao wenye vipato vidogo.
Kwa hiyo hivi vyombo vinavyozidi kupanda zitakuja mpaka milioni 20, tutashindwa kuziweza hizo gharama za kununua hichi chombo. Kwa hiyo nao tunaomba TRA katika upande huo waweze kuangalia kwamba wanafanyaje ili kuweza kutusaidia katika ulipaji kodi katika hizo pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu.
Naitwa Inspector Samson Nguno, natokea Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam, ni mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani Kanda Maalum Dar es Salaam. Kama ambavyo mnajua bado watumiaji wa barabara hawa pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu kwa maana bodaboda bado ni chanzo cha ajali barabarani. Kwa hiyo kazi kubwa sisi kama wasimamizi wa sheria zote za nchi, ikiwemo sheria ya usalama barabarani pamoja na kanuni zake, bado tunaendelea kuwapa elimu na kuhakikisha kwamba sasa kila mtu basi kitokea ajali iwe imetokea kwa bahati mbaya, lakini sio kwa makusudi. Na kama unavyojua kipindi cha nyuma tulipata wakati mgumu sana, kwa sababu hawa watu hawakuwa na platform, hawakuwa na jukwaa lolote la kuwakutanisha, wala hawakuwa na uongozi wote. Huko tumeshatoka sasa. Sasa hivi kuna vijiwe vinavyojulikana na kuna viongozi ambao wanajulikana. Kwa hiyo imekuwa na urahisi na imetufanyia urahisi zaidi kuweza kuwafikia na kuweza kuwapa elimu ya usalama barabarani. Ingawaje bado nadhani kupitia mkutano huu wa leo tutafurahi sana iwapo sasa watatuambia kwa nini makosa bado yanajirudia. Mathalani watu kupita taa nyekundu, kutokusimama kwenye viko waenda kwa miguu, ku overtake magari kwenye sehemu, kwenye kona kali au kupita katikati ya magari, kutokuvaa kofia ngumu, lakini vile vile kutokuwa na bima. Nadhani watu wa TIRA wapo wataliongelea hilo. Inawezekana walikuwa hawajui umuhimu wa bima, watapata. Lakini vile vile hata makosa mengine kama hayo sasa kwamba lugha ambazo sio nzuri, leseni ya biashara watu wamekataza matumizi ya lugha ambayo ya kifedhuli, ile turnout, muonekano wao kwa jamii, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwapa elimu kwa kuwafuata kwenye vijiwe, lakini vile vile tunakutana nao kwa makongamano kama haya na tunaendelea kuwapa elimu mpaka hapo itakapofikia sasa kwamba sasa ajali za barabarani sio hazitokani na pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu. Asante.
Naitwa Matthew Kashiririka, ni makamu mwenyekiti wa watu wenye ulemavu waendesha bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Swala la kodi ya TRA ni swala ambalo ni zuri. Kwa sababu sasa kwa upande kuna shida ambayo ipo katika swala la watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wakati mwingine unakuta bajaji ni ya kwako, sio ya mkataba, kwa sababu kuna bajaji za mikataba hapa, kuna bajaji ambazo sio za mikataba. Sasa mazingira ya kodi ya bajaji ya mkataba kwa mtu mwenye ulemavu, Bunge nakumbuka ilitunga sheria la kufuta kodi za kwa upande wa watu wenye ulemavu. Sasa kuna taarifa hapa kwamba tunahitaji kulipa kodi. Sasa sijui hii ni taarifa kutoka bungeni au tu ni TRA, na kwa sababu hii swala liliongelewa na Tanzania nzima, halikuwa kwa ajili ya Dar es Salaam tu. Sasa hatuelewi katika mazingira haya kwamba hii ni swala la kodi linamhusu mlemavu na hii taratibu imetoka bungeni, hatuelewi. Kwa mpaka sasa hivi tunasikiliza kupata maoni kutoka au maoni kutoka kwa wataalamu wa TRA.